Tanzania imeisha. Sasa afadhali sisi tumezoea kulia, nyinyi hamna watu wa kuongea. Nani atawaongelea? Mko na wakina Diamond wale wanakulwa nyuma, wanarudi hapa kufanya ujinga, wanaimba, wanashuka kwa ndege kama wamekuliwa nyuma. Wakina Diamond ndio mumetegemea Tanzania, mashoga wa kukuliwa nyuma. Juzi amekuliwa nyuma akakuja kusema anataka ndoto yake, anatamani kuwa tajiri ulimwengu mzima kwa kukuliwa nyuma. Kumbavu wewe Diamond, you are very useless. You are very useless person. Wewe ni mwanaume is ringing nyuma hivi, you are stupid. Go and sleep and I'm arrest my case. Thank you, Mr. Speaker, for giving me opportunity.
Hapa Kenya tuko na sheria zetu, Tanzania iko na sheria zake, Uganda iko na sheria zake, kila nchi iko na sheria zake na serikali yake.
Lakini Uganda haina katiba.
Lakini nataka niseme hivi Wakenya tumezoea vibaya, tumezoea kuchoma nchi yetu, kuvunja masupermarket, kuiba kwa manyumba, kufanya maovu na maovu. Tusifikiri Tanzania ni Kenya. Unaweza dharau huyu mama, unaweza dharau huyu mama na akuja waibishi. Mimi nitasimama na Tanzania na Mama Suluhu, Mama Suluhu Hassan. Huyu mama ametukanwa kwa mtandao, na hata ukiona Mama Suluhu Hassan anajibu wa Kenya, wacha nikuambie, anajibu wa Kenya kwa sababu gani?
Ameiba kura sasa.
Wakenya wako na tabia moja. Wakenya wako na tabia moja. Wakenya walipatiwa uhuru, wakaanza kuweka mweshi, wakaweka rais, hata huyu Raila Amolo Odinga. Nyinyi ambaye mnajifanya mnamwaga machozi, mlimweka kwa sanduku akiwa hai.
Eyawa.
Mlimweka kwa sanduku nyinyi wa Kenya. Mliweka Raila Amolo Odinga kwa sanduku akiwa hai. Nyinyi ndo mnakuja ati sasa mnaanza kutoa crocodile tears. Saa hii Kenya imewashinda, mumeenda Tanzania. Uganda ndio wengine wamekwama kwa jela. Wengine wamekwama kwa jela hapa Uganda, mmeshindwa kwenda kuwatoa. Si mwende muandamane kwa Museveni. Kama nyinyi ni ndume, endeni muandamane kwanza kwa Museveni. Maana ya Museveni ndio ilitangulia. Ya Tanzania ndio imekuja nyuma. Mwache kutupigia PR bwana. Mwache kutupigia PR. Mseme masupermarket saa hii haziwezi ibika, chochote hakiwezi fanyika. That's why mmevuka mpaka Tanzania. Na mimi nasema Mama Suluhu, unaona vile vifaranga za Uhuru Kenyatta wakati Magufuli alichoma vifaranga za Uhuru Kenyatta. Ninasema hawa Wakenya wasafirishwe kama magunia yenye imebeba matumbo kama ya Njiru.
Eyawa. Wakenya wamekuwa wakijiuliza, mara mbona Gachagua Gachietha hajahudhuria matanga ya baba? Kama yeye ni mwanaume ama kama yeye ni ukweli alikuwa anapenda mwanasiasa mwenzake, kwa nini hakuhudhuria matanga ya baba? Hiyo ni kitu yenye Wakenya tumekuwa tukijiuliza for a long time, na tumeona Gachagua mwenyewe sasa ndiye ameamua kuenda na hajaenda direct. Ametuma mtu wake mkono, ametuma Methu. Methu ni huyu mwanaume mweusi huyu mwenye anywangi ndevu. Ameona Gachagua amemkomboa kama machinery, ndio akamwambia achukue kondoo apeleke kwa mazishi ya baba. Gachagua, kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukwenda mazishi ya baba? Kwa nini utumane? Niliona umesema ati kwa mazishi ya baba kuna vurugu, ati kuna mbogi imepangwa, mbogi ya magunzi, gunzi wa Sakaja, ati wamepangwa kuvuruge kwa mazishi ya baba.
Mahali penye Ruto ako security inakuanga tight, hata kuku yezi ruhusiwa kupita hapo. So hiyo yako ilikuwa inaonyesha venye wewe ni mkabila kabisa. Ndo kwa maana hukuhudhuria matanga, na sahii tumeona real color yako na real color ya watu wengi wa Mlima. Ukabila yenyu tumeiona this time round. So alituma Methu apeleke kondoo kwa matanga ya baba, na hizo kondoo ni kondoo za Uhuru Kenyatta. Kondoo zenye Gachagua alilipa vijana waende waibie Uhuru Kenyatta. Hizo kondoo ndio ameenda kuongelesha hao vijana, akawaambia hizi kondoo zenye niliwasaidia muibe, musizichinje kwanza na musiziuze, pelekeni kwa mazishi ya baba. Which means Gachagua hata hezi toa kitu na roho yake, anaenda na chukua ile yenye aliibia ndugu yake Uhuru Kenyatta, ndio anapeleka kwa mazishi. Gachagua ni kama Cain. Cain, ukiangalia kwa Biblia, Cain alikuwa na hakuwa anapenda kutolea Mungu. Na Abel ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa na makondoo na zimenona, lakini Cain ambaye ni Gachagua alionea wivu ndugu yake, ndo akaiba kondoo za ndugu yake. Baadaye ndo anaenda sasa anapeana ati sasa ameona anaonyeshana ati ametoleana kwa roho mkunjufu, kumbe ametoleana kwa roho ya uwizi. Kwa hivyo Gachagua, wewe ustahili kuwa kiongozi hii Kenya. Naendelea na hiyo ukabila yako. Mwisho wa mchezo tunajua venye tutakufanyia ile kitu pia wewe, wananchi pamoja na serikali yenye itakuwa hapo. Maneno ya pili nikiingililia maneno ya Tanzania, tumeona leo kumekuwa na maandamano na imekuwa maandamano kubwa kabisa. Serikali ya Tanzania
Kuna mpaka kabila ya Wajaluo kule Tanzania. Kijaluo nasema Waturi, Waturi, wacha kuwanyanyasa, manake wewe mambo yako ulikuwa umeheshimika na ujiheshimu. Tafadhali, ulikuwa umeheshimika na ujiheshimu. Usiku wa manane amekuambia ulikuwa umeheshimika na ujiheshimu.
eyawa
Mama Suluhu, tunataka mambo ya demokrasi katika East Africa yetu. Usikae kama ng'ombe ingine ile ya Uganda hiyo.
eyawa
Ati nasema ati aongezwe term moja ati ndio amalize shughuli zake. Amekaa kwa hiyo kiti mpaka analala kwa kiti.
nasekea
Analala kwa kiti mpaka kwenda kwa choo ni shida. Anahara mpaka uko beseni. Anahara mpaka uko beseni. Mama Suluhu, wewe ndio mama nilikusifu hivi majuzi kama mama wa East Africa. Manake wewe ndio mama. Wewe ndio mama na ni mama ulikuwa na heshima zaidi. Tafadhali mama, jiheshimu alafu uheshimike. Ujiheshimu alafu uheshimike. Jiheshimu alafu uheshimike. Mama Suluhu, tafadhali hata ukirudi kwa uongozini, hizo mambo wachana nazo na usifanye tabia mbaya kama huyo jamaa.
eyawa.
Wacha wananchi waamue, na kama watasema ni jamaa fulani, wacha roho safi, manake raia ndio wanaamua. Raia ndio wanaamua mambo ya uchaguzi. Tafadhali nataka ukisalimia Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho usiku wa manane leo. Kwa nini umenyamaza hivyo? Ama wengine wanakujaga chini ya maji. Ali Hassan Joho usiku wa manane amekutumia salamu, kwa sababu wewe pia ni barubaru. Hata hiyo chama ya ODM pia mate yetu inatiririka tukupe na kusinyamaza hivyo usiku wa manane. Asante Mr. Speaker.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Two term na mambo pia ukujanga inabadilika. What if sahii ukikuja kusupport Babu hapa na kesho usikie Babu amepewa minister maybe wa education, sasa utasema nini? Siasa huenda ikibadilika badilika ikibadilika badilika. Kwa hivyo tujadiliane tu kwa njia mzuri, ushinde mwenzako kwa njia mzuri. Hiyo tu ndio niko nayo.
Kisha wakati tunakuja hapa mbele kwanza kudiscuss mambo ya kingpinship. Na ndugu zangu Wajaluo, Najua nitakwaza wengi, lakini naomba msamaha.
Mr. Speaker, Mr.
Inafika wakati lazima.
Speaker, tafadhali tu remind this member nini mada. Mada kuna mtu amesema mada ya kingpinship hapa.
Saidie mic. Ah, nisaidie na.
Ah, usiseme mbona.